Mamlaka ya kudhibiti kawi nchini EPRA ilitangaza nyongeza kwenye bei ya mafuta nchini. Nyongeza hii ambayo ilikuwa imetarajiwa itashuhudiwa Wakenya wakilipia shilingi 17 zaidi kununua petroli, hivyo kumaanisha lita moja ya petroli sasa itauzwa kwa shilingi 211. Aidha, bei ya mafuta aina ya dizeli nayo imeongezeka kwa shilingi 21, kumaanisha lita moja ya dizeli sasa inauzwa kwa shilingi 201, huku lita moja ya mafuta taa ikipanda kwa shilingi 33 kufikisha shilingi 202 kwa lita moja. Nyongeza hii ni ya juu kuwahi kushuhudiwa kwa miaka mingi. Kawaida Wakenya wamekuwa wakiona nyongeza ya labda shilingi 2-3 hapa na pale, aghalabu huwa ni chini ya shilingi 10. Lakini wakati huu mambo mapya yanaripotiwa. Awali mkurugenzi wa EPRA Daniel Kiptoo alikuwa ameashiria kuwa hatungeepuka nyongeza hii kutokana na kupanda kwa mafuta kwenye soko la kimataifa na bidhaa hiyo. Lakini swala muhimu hapa linahusu ahadi za Kenya Kwanza. Wakati Uhuru Kenyatta alitatizwa kwa gharama ya maisha, Mwalimu William Ruto PhD na vijana wake katika Kenya Kwanza walimkejeli si kidogo. Wakati huo bei ya mafuta ilikuwa inakaribia shilingi 134 kwa lita moja ya petroli. Je, leo? Ndio Waswahili husema nyani haoni kundule hucheka la mwenziwe. Hebu niseme hivi, serikali huwa ni watu. Kwa serikali yoyote ile, maslahi ya wananchi inayotawala yanafaa kuwa kipaumbele. Kwa serikali yoyote inayowajibika kikamilifu, wananchi wanafaa kuwa mbele mawazoni mwake. Hali hii huwa ni zaidi kwa taifa la mfumo wa demokrasia kama Kenya. Abraham Lincoln, rais wa 16 wa Amerika, anataja demokrasia kuwa serikali ya watu inayoundwa na watu na inayoongozwa kwa manufaa ya watu. Democracy is a government of the people, by the people and for the people. Serikali isiyowajali watu siyo demokrasia, ni serikali isiyoshabihiana na demokrasia kivyovyote vile. Rais wa kwanza wa asili ya Kiafrika, Afrika Kusini, Nelson Mandela, anasema kuwa serikali yoyote ile inafaa kutathminiwa na jinsi inavyowajali raia wake maskini, raia wake wa tabaka la chini, na sio wananchi wake walio kwenye tabaka la juu. A nation should not be judged by how it treats its highest citizens, but its lowest. Ndiyo tuulize, serikali zilizopita zilikuwa zinajua zaidi namna ya kumsaidia raia wa Kenya ama kwamba Kenya Kwanza haijui? Je, wasomi wa uchumi katika Kenya Kwanza walichukua likizo wote ama vipi? Kupanda huku kwa mafuta kunamaanisha kuwa maisha yataendelea kuwa ghali zaidi. Bidhaa za msingi zitapanda zaidi kutokana na umuhimu wa nishati ya mafuta kwenye uzalishaji na usambazaji wa bidhaa mbalimbali nchini. Uchukuzi nao, tayari wamiliki wa matatu wamesema watapandisha nauli kwa asilimia 20 ama 30 hivi. Cha kutonesha kidonda zaidi ni kuwa athari hizi hasa zinamkumba Mkenya wakati ambapo tayari serikali imeanza aina na aina nyingine za ushuru inaomtoza mlipa ushuru. Bei ya mafuta kote duniani imepanda, huo ni ukweli kabisa. Ni ukweli pia kuwa vita kati ya Urusi na Ukraine havijatamatika. Pia si uongo kuwa ulimwengu haujapona kabisa kutokana na janga la korona ambalo liliathiri pakubwa uchumi. Hapa nchini ni ukweli kuwa thamani ya shilingi ya Kenya dhidi ya dola ya Amerika imeendelea kudorora kutokana na sababu mbalimbali. Kipindi cha kulipia madeni makubwa ambayo serikali imejilimbikizia ndicho hiki kinatimia sasa. Kwa ufupi, sababu za bei ya mafuta kuuzwa kwa shilingi zaidi ya 200 kama ilivyo sasa zipo. Na ndiyo nitasema hivi, serikali zilizopita pia zilikumbwa na wakati mgumu, lakini zilibuni njia za kumpunguzia Mkenya mzigo. Je, Kenya Kwanza inakumbwa na wakati mgumu kutafuta njia? Ndio tuulize, alama ya D- iliyotangazwa na Raila Odinga basi ina ukweli? Tuseme jukumu la serikali ni kubuni mikakati mahususi ya kumkwamua Mkenya dhidi ya ugumu kama huu, sio kuhutubia mikutano huku mawaziri wakitokwa na matamshi ambayo hayajaelimika. Kenya Kwanza itabidi ianze kufanya kazi, la sivyo itampoteza yule hasla Aliyeipigia kura. Na ndilo Sepetuko. Mimi ni Wellington Nyongesa.